Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na durus za kitabu chetu Hilyatul Lubbil Masun ala al-Jawhar al-Maknun li Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah, na tulikuwa tuko katika babu thani fil musnad ilayhi, na ndio tuko tunaendelea na kutiririka na mlango huo katika kuelezea musnad ilayhi, na tukasoma musnad ilayhi wakati gani yuhdhaf, anaondolewa, na wakati gani anatajwa, na maeneo na aina za kutajwa na aina za kuondolewa tukawa tumezisoma. Sasa tunaendelea bado na somo hilo hilo la kuisoma musnad ilayhi kama ilivyo katika taarifu tumevyoelezea musnad ilayhi ni nini, ambao ni mubtada, anaweza kuwa fa'il. Katika ukurasa wetu wa 57 ubeti wa 62 na ubeti wa 63 ndiyo darsa letu linaanzia hapo katika kuelezea vile vile musnad ilayhi matumizi yake. Kama kule tumevyoona ni kuna wakati anaondoshwa na kuna wakati anatajwa kuwa ndio asili kutajwa. Nadhani masomo hayo tumeeleza kwa kiasi ya vile Allah alivyotujalia kuyaelezea. Sasa shekhe bado anaendelea katika beti hizi ya 62 na 63 kwenye ukurasa wetu wa 57 akisema wakaunuhu muarrafan bimudhmari bihasabi almaqami fi nahwi duri wal aslu fi almukhatabi at-ta'yinu wa tarku lishumuli mustabinu. Kwa hiyo darsa letu sisi litakuwa katika ufafanuzi wa hizi beti katika matni hii, alafu baadaye ndiyo tuje tuingie katika ufafanuzi wa shekhe katika sharhi ya kitabu hiki insha Allah. Anasema wakaunuhu, na kuwa kwake hiyo musnadi ilaihi, muarrafan ni yene kuarifishwa, yani kutambulishwa, kujulishwa, bimutmari, kupitia dhamiri, yani yule mubtada au yule fa'il anaarifishwa kwa dhamiri, yani ukiona dhamiri ndio mwenyewe sasa huyo musnadi ilaihi au fa'il mwenyewe. Bihasabi almaqami, kulingana na nafasi aliyopo na mazingira aliyopo huyo musnadi ilaihi katika zile siyaki za maneno. Fi nahwi, na katika ilmu nahwu duri kunafahamika vizuri masala haya. Inshallah tutakuja kuona katika vitabu vya nahwu, lakini tutakuwa tayari tumeshafungua mlango wa kufahamu uzuri. Wal aslu, na asili, fil mukhatabi, katika kutumia zile khitab, at-ta'yinu ni kuainisha mtu maalumu au watu maalumu wajulikanao, lakini watarku, yani watarku ta'yinu, na kuacha kuainisha. Wakati mwingine haifanyi kazi khitabu zile kwa kuainisha.
Kwa ajili ya nini? Lishumuli, ili iweze kukusanya watu wote kwa ujumla wao, mustabinu, kulikowekwa wazi. Maneno haya nitafafanua. Wa kaunuhu, Sheikh anasema na kuwa kwake huyo musnad ilaihi muarrafan, ni yenye kutambulishwa bimudhmari, kupitia dhamir. Tukisema dhamir, dhamir zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna dhamir almutakallim, dhamir almutakallim ambao dhamir mutakallim ku ana, nahnu, alafu iyaya, iyana, sawa. Alafu kuna dhamiru almukhatab ambapo hapo ametaja hapo dhamiru mukhatab nazo ni ngapi? Anta, hizi ndo dhamir mukhatab. Anti, antuma, antum, antunna, iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum, iyakunna. Hizo ni dhamiru almukhatab. Dhamiru alghaib huwa, hiya, huma, hunna, hum, iyahu, iyaha, iyahuma, iyahum, iyahunna. Hizi ni dhamiru lghaib. Kwa hiyo dhamiri zimegawanyika katika sehemu tatu. Sasa hapa nitaomba tu unielewe vizuri wakati tunaelezea masomo kama haya. Sasa anaeleza katika ubeti wa 63 anasema wal aslu, na asili, fil mukhatabi, katika hizi dhamir mukhatab, at-ta'yin, kwa maana anakusudia ni maarifa, kwa sababu zinaelezea kazi yake mtu afahamikae, anaofahamika, kitu kinachofahamika, yani ni kuonesha ule umaalumu. Mfano anta, wewe, wewe hapa tunakuashiria anta, antuma, antum, antunna, yani hivyo. Hizi zinaonesha atainu, ile hali ya kuainisha kwamba ni kikundi hichi ama huyu. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni maarifa hizi, sawa bwana. Lakini sasa Sheikh anasema kuna wakati kwenye Qur'ani, kwa sababu hii yote tunayasoma yote ni msaada, ujue wakati gani dhamirul mukhatab zinatumika maarifa kukitambulisha kitu maalum kifahamikacho, na wakati mwingine haijulishi kwamba ni maarifa, inafidisha umum, nakra liufida al-umum, ili ifidisha kukusanya. Kwa hizi zote ni msaada katika kufasiri Qur'ani. Ukiiona dhamiru mukhatab ujue hii imekaa hapa inakusudiwa atayin, na nitatoa mifano hapo baadaye. Yani uone kuna dhamir ukiiona kwenye Qur'ani inaonesha ujumla, kuna dhamir katika Qur'ani ukiona dhamirul mukhatab hizi, nazungumzia upande huu dhamir mukhatab kwanza, nazungumzia upande huu kama kwenye beti mwenyewe Sheikh amesema wal aslu fil mukhatabi at-ta'yin, kwamba asili ya hizi dhamirul mukhatab, dhamir mukhatab ni zipi? Anta, anti, antuma, antum, antunna, iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum, iyakunna. Hizi at-ta'yinu kazi yake ni kuainisha, ni maarifa hizi ya kuonesha watu maalum. Sasa kuna wakati mwingine Sheikh anasema watarku, huwa zinaacha kazi hiyo ya kuainisha ya umaarifa kuwahusu watu fulani wafahamikao, lishumuli, yani liajili shumuli, kwa ajili ya kukusanya watu wote waenee. Inakuja sasa kwa ajili ya amun mustabinun, kulikowekwa wazi. Unaelewa hivyo? Kwa haya lazima kwanza uyajue. Hata hizi dhamir katika Qur'an, dhamir zina kazi zake kama tutavyokuja kuona hapo baadaye. Kazi ya dhamirul mutakallim, dhamirul mukhatab, dhamirul ghaib, matumizi yake katika Qur'ani katika sunna. Unapozisoma hizi, unapozikuta katika aya zimeingia, usipite tu kwamba hujui kazi yake ni nini, au katafsiri tafsiri ya jumla tu bila kujua ile ni dhamiri imekaa pale kwa kuhusika na kitu gani na kazi yake nini, inataka nini, kama vile mifano tutavyojaribu kuelezea. Kwa Sheikh anasema wa kaunuhu muarrafan bimudhmari, na kuwa kwake hiyo musnadi ilaihi ni yenye kuarifishwa kwa dhamiri, bihasabi almaqami, ni kulingana na somo lenyewe na nafasi, fi nahwi, na somo hilo katika nahwu duri hujulikana vizuri, hufahamika. Wal aslu fil mukhatabi, sawa, na asili katika zile mukhatab, zile dhamiri alkhitab, atayinu, asili yake ni kuainisha, ni kuonesha umaalumu, sio ukukusanyaji. Wa tarku, yani kuacha nini atayin, wakati mwingine zinaacha, hazifanyi kazi ya kuonesha umaalum, lishumuli, ili zifanye kazi ya kukusanya. Kwa hiyo kuna wakati hizi dhamiri mukhatab kwenye Qur'an hazionyeshi umaalum, inaonesha ujumla wa kukusanya. Ni wakati gani nitakuonesha hapo baadaye. Mustabinu, kwa ajili ya kuweka wazi. Bada al-musannif, mtunzi wetu ameanza yatakallam, akielezea an taarifi, kunako taarif almusnadi ilayhi, ya musnadi ilayhi, mata yakunu mubtada au alfa'il, maarifataini, ni wakati anakuwa ni mubtada au fa'il, maarifa mbili. Mata nastamiluhuma, na muda gani tunaweza kuzitumia maarifataini, maarifa mbili, muda gani? Naqulu, tunasema inna maarifa, hakika maarif mukhtalif, zimetofautiana. Famin almaarifi, zipo maarifa zinajulikana adhamir, kwa dhamir. Wa minha, maana adhamir ni maarifa, adhamir ni maarifa. Wa minha, miongoni mwa hizo alalam ni majina. Wa minha, miongoni mwa hizo alishara. Alishara ni asmaul ishara, hadha, hadhihi, hadhani, hatani, haulai, hizo. Wa minha almausul, zingine ni mausul, kwa hiyo zinafahamika alladhi, alladhina, sawa, allati, allai na zinginezo. Wa minha almuarrafu bi al, zingine zinafahamishwa kwa al, kufahamika kwa al, kutambulishwa hivyo. Wa minha almuarrafu bil idafa, nyingine inafahamishwa kwa idafa, almudhafu ila maarifa, kwa kuingia kwenye maarifa. Fahadhihi anwai almaarifi sita, kwa hizi ndio aina za maarifa ambazo ziko sita. Sasa nahnu natakallam an taarifi almusnadi ilayhi, sisi tutaelezea kunako taarifa ya musnadi ilayhi bikulli wahidi minha, kwa kila moja katika hizo sita. Mata nastamilu musnadi ilayhi maarifa bidhamiri, ukae vizuri, kichwa chako kiweke vizuri, ni wakati gani tutaitumia musnadi ilayhi muarrafu bidhamir, yani ikitambulishwa kwa dhamir. Musnad ilayhi unaitambua kwa dhamir, utakaa vizuri uelewe. Wa mata nastamiluhu, namna gani na lini, yani namna gani tutaitumia muarrafu bil alami, kuitambua musnad ilayhi kwa majina, wa bil ishara wa bil mausuliya wa hakadha, na kuendelea. Kwa hiyo tutakuja kusoma. Wa mata nastamiluhu nakratan, na wakati gani tunaitumia kama nakra, idha lam yakun min almaarifa, kama haikuwa katika maarifa.
Fanantakilu ila tankir, kwa tutahama kwenda katika nakra, tutaihama kwenye maarifa, tutakwenda katika nakra. Wasayati insha Allah, itakuja maelezo yake baadaye. Sasa baada almuallif rahimahullah taala, mtunzi hapa ameanza bilkalami an taarifihi bidhamiri, maneno yanahusiana na kuanza kwa dhamiri. Qala, anasema nahnu nuarifu musnadi ilayhi bidhamiri, sisi tunaiarifisha musnadi ilayhi kwamba utaijua kupitia dhamiri. Idha kana almaqam alladhi nahnu fihi maqamu takallum, itapokuwa nafasi ambayo tuko ndani yake ni nafasi ya kuingia aldhamiru atakallum, ambayo tumeshasema dhamiru mutakallim ni zipi, au alkhitab au alghaiba au dhamiru ghaib. Dhamiru ni zipi tusema mutakallim? Ana, nahnu, iyaya, iyana. Dhamiru almukhatab anta, anti, antuma, antum, antunna. Iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum, iyakunna. Dhamiru alghaib ziko wapi amesema shekhe? Huwa hiya, huma, hunna, hum, iyahu, iyaha, iyahuma, iyahum, iyahunna. Kwa shekhe, sisi tunachokielezea hapa liannana nastamilu ad-dhamira fi hadhihi almawadhi', katika maeneo haya. Mfano, fa idha takallamtu an nafsi, pindi ninapotaka kuzungumza mimi mwenyewe nafsi yangu, mimi mwenyewe sasa, aqulu lak, yani nasema kukwambia wewe, ana muallim, ana muallim. Siwezi kusema Abubakari mwalimu, yani mimi si Abubakari, siwezi kusema Abubakari mwalimu. Lazima utakuja utaleta dhamiru takallum au nahnu, sawa, ana muallim. Wala naqulu, wala huwezi kusema Abubakari muallim au Ahmad muallim. Limadha la naqul, kwa nini hatusemi hivyo? Lianna al-insana idha takallama an nafsihi la yatakallam bil ismi al-alam, kwa sababu mwanadamu pindipo anapotaka kujizungumzia mwenyewe nafsi yake hawezi kuzungumza kwa jina al-alam, yatakallam bidhamiri, atazungumza kwa dhamiri. Wakadhalika, na hivyo hivyo, indama ukhatibuk, pale nitapokuwa na kuhutubia wewe na kueleza, aqulu, nasema hadha kitabuk, hichi kitabu chako. Nitatumia nini? Hadha kitabuka kwa khitab. Nuridu musnad ilayhi, tunakusudia tutumie musnad ilayhi. Naqulu, tutasema anta mujtahidu, anta mujtahid. Dhahabta ila madrasa, dhahabta ila madrasa. Hapo tumetumia musnad ilayhi. Vipi? Fadhahaba, kitendo hichi dhahaba fi'il, ni fi'il, ile tau dhahabta, ile te inakuwa ni fa'il, wa fa'il musnad ilayhi, na fa'il ndio musnad ilayhi. Haya, limadha arafna musnad ilayhi huna? Ni vipi tumemtambua musnad ilayhi katika sehemu hii? Bidhamir, tumemtambua kwa dhamiri, lianna almaqama maqamu alkhitab, kwa sababu hapo ni nafasi ya khitabu. Dhahabta ila madrasa, si tuko sawa? Lianna almaqama maqamu alkhitab, wa maqamu alkhitab nukhatibu alinsana fihi bidhamir, na nafasi ikiwa ni ya khitab, kwa tutamsemeza mwanadamu ndani yake kwa dhamir. Wa hadha maana, na hii ndiyo maana wa kaunuhu muarrafan bimudhmari, kwa kwake ni yenye kutambulikana kwa dhamiri yule musnad ilaihi, kwenye beti hapo, bihasabi almaqami, kulingana na nafasi, fi nahwi duri, yani kutokana na ile siyaki ya pale, maelezo yamevuka hapa, yamekaaje katika nahwu, hujulikana jambo hilo.
Thumma, kisha Sheikh akasema qala wal aslu fi al-mukhatab at-ta'yin, asili katika hizi dhamiri al-mukhatab ni at-ta'yin, yani indama nukhatibu ahadan mathalan, pale ambapo zama tunapomsemesha mtu bidhamir, yani kupitia dhamir, fahuwa muayyan au ghair muayyan. Je, anakuwa anafahamika au hafahamiki? Jawabu, atakuwa anafahamika. Kwa nini? Lianna dhamaira maarifa, kwa sababu hizo dhamiri huwa ni maarifa. Adhamiru maarifa, adhamir ni maarifa, ndio asili ya dhamir. Adhamiri ni nini? Ni maarifa. Mathalan, indama aqulu anta, mfano pale ninaposema nataja wewe, anta, wewe. Je, hal maqsudu, hivi makusudio, ai anta fi dunya, ni anta yoyote, ni wewe yoyote katika dunia? Almaqsudu huna, ninaposema anta, ai shakhsun, ni mtu yoyote, inakuwa haiwezekani. Au shakhsun wahida muayyan, au ni mtu mmoja ambaye anaofahamika? Jawabu ni mtu mmoja anafahamika. Haiwezekani nikasema anta ikawa ninakusudia anta yoyote yule katika dunia. Hapana. Tu pamoja? Fal aslu fi alkhitab, kwa asili katika alkhitab, asili katika dhamiru alkhitab, uweke kichwani, an yakuna lilmuayyan, huwa inatumika kwa watu maalum au kwa mtu maalum. Walakin, lakini uwe makini sasa hapa ndio nilichosema, nitarudia hapa kukuelezea. Qad nastamilu alkhitab, tunaweza kuzitumia hizi khitab, wala nuridu wahida muayyan, hatukusudii mtu mmoja maalum. Ndio pale Sheikh asema wal aslu fil khitabi at-ta'yin, asili katika khitabu ni kuweka wazi, lakini watarku, wakati mwingine tunaacha hiyo swala la kwamba hizi khitabu ni kazi yake ni kuainisha mtu maalumu, kwa tunaziacha ili ifanyeje? Lishumuli, kwa ajili ya kukusanya mustabinu kuliko kwa wazi. Kwa hiyo unatakiwa kwanza ujue katika dhamiri zile zilizoko kwenye Qur'an. Shika kwanza hapa katika masuala ya al-khitab. Utapozikuta zile dhamiri zile za khitab, kwanza ujue zina nafasi mbili. Zina nafasi ya kuonesha maarifa ya kwamba kuhusisha kitu maalumu, na kuna wakati mwingine unaweza kuikuta dhamir anta, anti, antuma, antum. Hiyo anta, mfano anta, tunaizungumzia anta, tuizungumzie anta katika zile nyingi zote tuachane nazo, tunazungumzia hii anta. Ni wakati mwingine inakusanya, haionyeshi umaalumu wa mtu mmoja, hukusanya jumla ya watu wote. Nyingi sana kwenye Qur'an, nitakupa mfano tu hapo. Anasema wala nuridu wahida muayyan, wala kutoka hatukusudii mtu mmoja aliyoainishwa. Limadha? Kwa nini? Likai yurada bihi alumuma, ili itakiwe kwa ile anta moja iwe ni kuenea. Mimi nakupa mfano, mithalun katika Qur'ani, taqra'u kathiran qaula Allahi ta'ala, kauli ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kusema, utasikia Mwenyezi Mungu anasema wala utara tara, yani lau utaona, wala utara anta, wala utara. Hii wala utara inamhusu mtume kwamba utaona, idh uqifu ala nari, au aya nyingine wala utara idh fazi'u fala fauta wala utara. Hii tara hii inakusudia mtu mmoja. Unaona hapa imekuja wala utara mtu mmoja, lakini inakusudia umum, ni kukusanya. Sasa ndio Sheikh anasema kuna wakati usitafsiri kwamba kwa maana kwamba inahusisha wala utara la utaona. Kuna watu wanatafsiri kabisa wala utara la utaona e Muhammad idh uqif, ila ikusudii tara kuona mtu mmoja.
Ile inakusudia ni umum, kukusanya. Mtaona, mtaona, sio utaona. Sasa ziko nyingi hizi kwenye Qur'ani. Sasa unatakiwa kuwa makini. Hii tara ya hapa inafidisha ukhasun, umaalumu, au hii tara ya hapa inakusudia umum, ni kukusanya. Lazima haya yote uyafahamu katika Qur'an ili uende una macho. Kwa inshallah nimeona tu nifafanue beti hizi mbili, alafu tutakuja kuingia katika ufafanuzi wa sharhi ya somo letu. Lakini kwa ufupi kabisa, kama mtu hakuelewa hapa atauliza. Somo letu lilikuwa linatuelezea tu hizi musnadi ilaihi, wakati mwingine hufahamika kwa njia hizo, kwa dhamiri kama maelezo tuliyoyatoa, na kwa njia zile mbalimbali, na zote zitaainishwa hapa mlango kwa mlango, kipande kwa kipande, wakati gani musnad ilaihi atatambulikana kwa njia hii, kwa njia hii, kwa njia hii, na zote hizo tuzifahamu. Somo la kushika tu hapa hivi sasa ni kujua kwamba hizi dhamiru al-mukhatab hizi ambapo tunakusudia hasa ile anta, anta. Kuna wakati mwingine inatumika kwa umaalumu wa mtu mmoja, lakini wakati mwingine inakutumika kwa kukusanya watu wengi. Kwa hiyo unasema anta, usiseme wewe, utasema nyinyi. Hivyo kama vile vile mtakuja kuona mambo mengi yapo katika masomo haya. Mtu anaweza kumwambia nahnu ni maana mtu mmoja akashangaa, nahnu mbona ni dhamiri ya wingi? Lakini kuna wakati mwingine nahnu inatumika kwa maana ya mtu mmoja. Ndio utaziona Qur'an inakuja nahnu naqussu alaika ahsana alqasas. Mungu anasema sisi tunakusimulia, lakini nahnu pale kwa maana gani? Ya wingi ya mmoja. Sasa kuna wakati hivi vitu vinaenda vinabadilika badilika. Lazima uzijue zile kanuni za matumizi ya lugha ya Kiarabu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie wepesi. Mahala hapajafahamika basi mtu atauliza. Walkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.